Spika, kisiwa cha Mnemba hivi sasa kinaendeshwa na kampuni ya kutoka Afrika Kusini and Beyond, ambapo mwekezaji huyu amekuwa katika kisiwa kile tangu mwaka 1992. Wawekezaji hawa tunatarajia kureview ile MOU, ambapo tunatarajia kuanzia tarehe 5 Oktoba wanatarajia kufinalize kusaini ile MOU na wenzetu wa idara ya uhifadhi wa mazingira baharini. Kwanza ni kuweka conservation levy ambayo hii italipwa na wale wageni ambao watakaa katika kile kisiwa, ambapo kila mmoja atatakiwa kulipa dola 75. Matarajio ni kukusanya angalau dola 340,000 kila mwaka, ambapo sehemu ya kipato hicho kitaenda katika jamii, ambapo jamii inatarajia kunufaika kwa maana ya kupata angalau dola 102,000 katika conservation levy. Lakini vile vile kuna ule utaratibu ambao unatakiwa uwekwe wa wale wageni wa day ambao wanaenda kukitembelea kile kisiwa, na wao hapa wamewekewa tozo maalumu ambayo watatakiwa walipe dola 25 kwa siku kwa kila mgeni ambaye anaenda kule. Lakini kutatakiwa kuweka utaratibu maalumu wa idadi ya watu ambao wanaenda kwa ajili ya kufanya shughuli pale zile za snorkeling. Sasa hivi tunaona changamoto kubwa kwamba ni wageni wengi wanaenda kwa wakati mmoja, boti zile zinakwenda zinatupa nanga zao, zinaharibu matumbawe kiasi cha kwamba hakuna utaratibu ambao unaeleweka. Kuna swala la kureview kile tunaita kilemba ama LAC, kwa sababu kwa muda mrefu serikali imekuwa ikipata lease tu ya kile kisiwa, na wakati ule tulipofanya calculation ilikuwa kama dola 5,000 kwa mwaka. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka katika kitangulizi ambacho watalipa dola milioni 3.5. Hii itakuwa ndio LAC ambayo watatakiwa wailipe, na tayari wamesharidhia kufanya hivyo. Lakini wameshatenga dola 600,000 kwa ajili ya kudesign sasa ule ukuta au kingo kwa ajili ya kuzuia ule mmomonyoko, na injinia huyu tayari yupo na hii kazi wanaendelea nayo kwa ajili ya kufanya tathmini zile nyingine ambazo zinahitajika za kiufundi, lakini design tayari imeshakamilika na hii fedha tayari imeshatengwa, tunatarajia itaingia kwa ajili ya kufanya hivyo. Pamoja na hayo, kwa sababu tumeweka dhana nzima ya uhifadhi na uendelevu wa mazingira, wamekubali vile vile kubadilisha concept yao ya matumizi ya nishati, ambapo wameamua kuwekeza dola 600,000 kwa ajili ya kubadilisha mifumo yao ya umeme na kwenda katika sola. Hii ndio azma na malengo ya serikali kuhakikisha kwamba visiwa vyetu hivi vinazingatia masuala ya mazingira na sustainability.